Jambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International na PAM kwenye mita bendi ya 100.4, nikukaribisha karibu kuungana nami wako Zakayo Chubaka Pascal kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi. Kwa upande wa kamera ni dada Jolie Georgette na kwa fundi mitambo Anko Jacques Salah. Nikukaribisha karibu kuungana nasi kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi, kwamba kuanzia Jumatano hadi Alhamisi mwezi Desemba tarehe 26 mwaka wa 2024, jiji la Minembwe lililoko katika nyanza za juu za Fizi huko Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilikuweko eneo la mapigano kati ya vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wanamgambo wa Twirwaneho. Kulingana na vyanzo vya kijeshi katika eneo hilo, inaarifiwa kwamba FARDC ilizuiza shambulizo kubwa la muungano kutoka kwa kundi la waasi la Makanika Red Tabara dhidi ya nyadhifa kadhaa za jeshi la vikosi vya watiifu. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la FARDC katika sekta ya uendeshaji Sokola ya pili Kivu Kusini aliyoko Uvira, Luteni Marco Elongo anathibitisha kuwa lengo la mashambulizo hayo ilikuwa kudhibiti uwanja wa ndege wa Kiziba huko Minembwe ili kuunganisha sehemu hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ili kuwezesha usambazaji wa silaha, risasi na wafanyakazi ili kufungua safu ya mbele ya AFC M23 huko Kivu Kusini. Hata hivyo, matokeo ya mashambulizi hayo ni waasi 31 waliouawa huku jeshi likiripoti vifo viwili na watatu kujeruhiwa. Aidha, msemaji wa jeshi hilo katika eneo hilo anawashutumu wanamgambo hao wanaoongozwa na Toro Kanali Rukundo Makanika kwa kufanya mauaji, wizi, ubakaji wakati wa kukimbia kwao, ili kulaumu vitendo hivyo vya kikatili kwa jeshi hilo la uaminifu. Mpango ambao FARDC inakemea michezo ambayo jumuiya ya kiraia ya Minembwe kwa bahati mbaya inacheza kupitia kwa makamo wake Rais Mufashi Santos. Kulingana na yeye, jeshi linatoa wito kwa idadi ya watu wa mwisho kuunda mbele ya pamoja dhidi ya maadui hao wa taifa ambao wanalenga tu kupanda hofu na hofu kwa kabila mbalimbali. FARDC inatoa wito kwa raia kuweza kutoa mkono wa ushirikiano ili kuweza kudhibiti wanamgambo hao wa Twirwaneho wa Red Tabara wanaopatikana huko kwenye nyanza za juu za Fizi, Mwenga na Uvira. Na mkufikia hapa sina la ziada, ndugu msikilizaji wa Radio Ngyoku FM na television. Hapa sina la ziada, ni kuombe tu jiabone, like na kuweza kukomante na kupartager kwa wengine. Mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal, nikukaribishe karibu kuungana nasi kwa makala mengine yajayo. Kufikia hapa sina la ziada, alamsiki.